Nyie sasa hivi si mda darasani au? Mwalimu katoa wazazi darasani, nyinyi mpo kucheza kamari kweli? Acheni kamari. Masomo kwanza, karata baadaye.
Isitoshe, wiki ijayo si tuna mtihani? Mmekaa hapa inaonekana hata kusoma mjasoma. Hivi kwenye mtihani mtajaza nini? Kama we Ali we, kichwani ndo kabisa hauna kitu mwenzangu na mie. Hivi jifikirie, unaipa sifa gani shule?
Ndio ndo mazoea.
Jiandae na mtihani, sio mazoea, tunakwambia ni ukweli.
Oya, unajua msituzingue. Kwani simuende?
Mnaipa sifa mbaya shule.
Kwa sasa hivi tunafuatiliana. Unajua kila mtu ana mwongozo wake, mnachukulia na dharau sasa hivi au vipi?
Sio dharau, tunawaambia.
Oya.
Kwani shida nini?
Masomo kwanza.
Wajua sisi.
Ujinga wo. Ujinga wo. Ujinga wo. Ujinga wo. Ujinga wo.
Tayari babu, weka nikate, weka nikate babu.
Simama basi. Yesu ndo unacheza na shule eh. Unajua wazazi wanalipia ada eh. Jitambue kama mwanafunzi eh.
Yaani mmeaga kutoka mnatoka nyumbani mnaenda shule mnafika hapo mnacheza kamari, si ndio hivyo? Eh? Nyinyi ndio watoto watukutu huko mtaani. Nyinyi ndio mafanya road, si ndio hivyo? Wazazi wenu wanatoa hela, nyinyi huko shule muende shule mnafika hapo mnacheza kamari. Mnatulia. Tulia. Babu. Ya mnaaga mnaenda shule matokeo yake mnafika kucheza kamari. Eh? Wazazi wenu wanatoa ada alafu
Naombeni mnisaidie jamani.
Unajua nyinyi wazazi kuna wakati nyinyi ndio mnayofanya watoto wenu wao na tabia mbaya. Kwa sababu wao watoto wenu wanapotoka shuleni hamwafuatilii, hamjui kama watoto wenu wanafika shule au la. Ndio maana watoto wanafika baadaye wanaleta tabia mbaya mitaani. Kwa sababu nyinyi wazazi pia ni chanzo. Matokeo yake unakuna tu kama hivyo, mtoto anaenda shule afiki shule, matokeo yake anacheza kamari, anaishi njiani, anafanya mambo ya ajabu ajabu. Ndio hao wanasifika watoto wana tabia mbaya mtaani na kumapanya rodi wa nini? Watoto kama hao. Nyinyi wazazi mnakuwa wapi? Na sisi pia msitutegemee sisi tu, na sisi pia tunahitaji msaada kutoka kwenu. Nyinyi na sisi mtushikamane. Eh?
Sawa afande, mimi sijakukatalia maneno ambayo unaongea. Mimi ni mzazi, siwezi kukubali mtoto wangu namkabidhi pesa afu aende chimbo. Hamna mzazi ambaye atakubali. Sijui unanielewa afande. Pia sasa hivi wanafunzi wengi wameingia na teknolojia. Mwanafunzi kwa sababu anaingia chimbo, ana mwanafunzi mwenzie ambaye yupo darasani. Wakishatoka saa 8, mwanafunzi anachukua daftari, anaanza kukopi zile notes za mwenzie. Kwa hata nyumbani nikimuuliza, anakuambia leo mimi sijasahisha, madam hayupo. Kwa mimi moja kwa moja naamini ukiangalia tarehe sawa.
Sasa wewe sinabidi ufuatilie. Inabidi
Habari za afande. Wewe mama wewe. Mimi nakwambia mama wewe. Hivi mama mnatafuta kitu gani? Sasa mwanao sitaki mwanao amfuatilie mwanangu. Mimi nakwambia Utaka kumkanya mwanao sasa. Ole wako utaona.
Tena naomba unisikize kwa makini. Hivi mimi ninawezaje akili ya kumchukua mtoto wangu kumfunza, amchukue mtoto wako ampeleke chimbo? Ni mzazi gani mwenye akili hiyo? Eh? Kama sio mtoto wako yeye anamchukua mtoto wangu mimi anampeleka chimbo.
Wewe.
Tulia, tulia, tulieni. Wewe tulia, tulia.
Wewe.
Hii kituo cha polisi sio baa. Sio banda la mpira. Sawa, tulieni kwanza.
Nisikilize. Wewe ndio wewe una makosa, wewe pia una makosa. Unaelewa sijui?
Hapana, mimi sina kosa.
Kwa nini na kosa lako liko wapi? Kwa sababu wewe mwanao sawa, ni mwanao wewe. Lakini ulikuwa unamfuatilia kwamba mwanao anaenda shule au anafika shule umemfuatilia? Eh? Sikiliza nikwambie kitu. Hapo umefika kwenye kituo cha polisi. Sawa? Naomba umefika sehemu ya amani, naomba ukaheshimu. Halafu unakuja kituo cha polisi umevaa kifua wazi. Unamfundisha nini mwanao?
Sawa.
Haya mama, naomba karatasi ya udhamini ya kutoka serikali ya mtaa. Watoto wenu bado mnawasha. Haya. Unaona hao ndio watoto wenu.
Ndio.
Tabia mbaya mbaya mitaani. Kwa hiyo hivyo mwachukue watoto wenu mkawakanye, mkaa nao chini. Naomba.
Mimi kabla hata afande, kabla wewe hujaniambia kwamba eti nikamkanye nyumbani. Mimi namkanya hapa hapa. Wewe ndo unanifanya mimi navuliwa nguo kila siku. Si unanielewa vizuri? Hivi mwanangu mimi nikupende vipi wewe? Wewe ni mtu gani mwanangu? Ukitaka gari nimekununulia. Umetaka hiki umenakufanyia. Unataka kwenda disco mimi nakupa. Sasa wewe mtu aina gani? Lakini yote tisa, mimi nataka mwanangu usome. Bila kusoma utakuwa nani? Unataka kuwa jambazi? Au nikupe laana? Eh?
Mpe anachotaka, mpe. Mwanangu nakwambia hivi, achana urafiki na mbulula huyu. Achana urafiki. Mwanangu soma uje kwa kama na maneno kama ni Magufuli. Sio huyo ndo anavuta bangi huyu. Huyo mnyuka na zila. Achana na nini? Kwa urafiki sitaki.
Haya, inatosha jamani, kila mmoja mchukue mwanamke akanye nyumbani, inatosha, inatosha.
Mbie mwanangu. Wewe.
Ujinga wo, ujinga wo, ujinga wo, ujinga wo, ujinga wo. Wewe kisa una mali unawatesa maskini, kisa wana mali ndo unajita.
Attention.
Vizuri, vizuri. Darasa la Jumamosi natakiwa leo kama hivi, wanafunzi wananukia perfume, wasafi ndio darasa la Jumamosi. Sio Jumamosi iliyopita kuna mtu amekuja hapa amevaa si mafuta sana. Simama, wewe simama, simama, simama. Wewe simama wewe hapo, wewe hapo. Wewe ulivaa kikoti kama vile anataka kuruka. Huyu Jumamosi iliyopita amekuja hapa amevaa si mafuta samaki ananuka shombo. Inakuwa sio vizuri. Sio vizuri. Mwanafunzi ni usafi. Safi. Na vile wanafunzi wa nini? Safi. Sasa leo na maswali yangu mawili. Sawa? Leo tunasoma somo la cube ya QB. Sasa bila kupoteza muda, swali la kwanza nasemaje? Ili mwanafunzi uishi vizuri kwa jamii, inabidi uweje? Kwako mbele hapa.
Inabidi ufuate mwongozo wa wazazi, Uwe na maadili mema, bora usaidie wazazi nyumbani.
Vizuri? Vizuri. Bila makofi? Makofi haya mengi sawa eh? Mwingine? Kwako hapo.
Mwanafunzi ili awe mwadilifu inabidi cha kwanza aheshimu wazazi wake na awe anasaidia wazazi wake kazi za nyumbani, na pia inabidi aheshimu sana wazazi wake kama ilivyotajwa kwenye Biblia. Alafu inabidi akipishana na mtu mzima au wakubwa awasalimie, na akipishana na wazee awe anasaidia mizigo yao na kuwasalimia na sometimes kuwasaidia pia.
Vizuri, mpira makofi mengi. Makofi yawe mengi sana, sawa? Kwa sababu makofi yakiwa mengi unampa mwanafunzi hamasa. Sasa kulingana na muda umekwenda, swali langu mjibu vizuri sana. Kwa hiyo nitaacha kidogo na homework, leo sema homework, na kwa chini homework yangu ambayo nikuachieni, mimi nenda hivi kidogo afu narudi, sawa? Sawa wanafunzi wangu? Sawa? Vizuri sana, wanafunzi wasafi sana. Nawapenda kama nini.